Aya inatuambia illa ala azwajihim, wameruhusiwa waume kufanya wanavyotaka pale alipohalalisha Mwenyezi Mungu kwa wake zao, au ma malakati aimanuhum, au kwa wale wanawake ambao imemiliki mikono yao ya kiume. Fa innahum, waume kwa wake hawa, ghairu malumina, hawana lawama ya kulaumiwa. Mtu kwa mkewe anaruhusiwa aina yoyote ya makazi na miondoko, ili hali anakwenda sambamba na kauli ya Allah, nisaukum harthun lakum, wake zenu ni mashamba, na shamba maana yake ni mahala panapopandwa pakavunwa. Basi hapo panapopandwa na kuvunwa, mume na mke wanaweza wakaoneshana ufundi wakati wa kuingia hapo shambani, kama watakataka qiyaman, kama watataka kuudan, kama watataka ala janbi, kama watataka vyovyote watakavyotaka, ili mradi wanakwenda katika shamba. Uislamu unatuelekeza hivyo. Kwa hivyo anatuambia subhana, walmuhsanatu minan nisai, na katika wanawake mulioharamishiwa kuwaoa ni wanawake walio katika ihsan, wanawake walio katika hifadhi ya ndoa, minan nisai, katika wanawake, ila isipokuwa munaruhusiwa kufanya tendo la ndoa kisheria, ma malakati aimanukum, na wale wanawake ambao wamemilikiwa na mikono yenu ya kuume. Kama tulivyosema, hawa ni wanawake watumwa, tumewapata kupitia vita na makafiri. Huko wanakotoka tulikowateka, walikuwa na ndoa zao na waume zao. Kwa kuwa tumeshawateka Waislamu, Waislamu tunaruhusiwa kuwa na mahusiano nao na mafungamano nao, kwa sababu ndoa yao ya kule ukafirini inakatika tu kwa kuingia katika mamlaka ya Waislamu, hata kama wale watumwa wenyewe hawajaslimu. Tumefahamiana? Tayib. Anasema mufassir, wa hurrima alaikum, pameharamishwa kwenu nikahul mutazawwajati, ndoa za kuwaoa wanawake walioolewa, minan nisai, katika wanawake, illa ma malaktumuhunna bisabi, isipokuwa wale mulio wamiliki kwa njia ya kuwateka, mmewamiliki kwa kuwateka. Fayahillu lakum watuuhunna, inakuwa halali kwenu wanaume kuwaingilia wanawake hao, baadal istibrai, baada ya kuwafanyia kitu kinachoitwa istibra. Istibrai ni kumngojelea mwanamke twahara moja au haidhi moja, ili kuweza kujua mwanamke huyu hakuja na akiba ya watu. Hiyo ndiyo inaitwa istibrai. Baada ya kufanya nini? Istibra. Sheria inaturuhusu kuwa na mahusiano nao hao. Tayib, walau kana lahunna, ijapokuwa walikuwa na wanawake hao, azwajun, walikuwa na waume, fi daril harbi, huko kwao katika miji ya vita. Lianna bisabi, kwa sababu kwa kutokea suala zima la kutekwa, tanqatiu ismatul kafiri, inakatika ile himaya ya kafiri, Anapotoka katika mikono ya makafiri mwanamke huyu akatekwa akaja katika mikono ya Waislamu. Katika Suratu Al-Mumtahina anasema subhanahu wa ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu idha jaakumul mu'minati, watakapokujilieni wanawake walio na imani wameslimu, muhajiratin, wamehama kutoka katika miji ya kwao huko, famtahinuhunna, wafanyieni mitihani kwanza, ni waumini wa kweli au wapelelezi? Wamekuja kama waumini au wamekuja kama askari? Famtahinuhunna, Allahu a'lamu biimanihinna, Mwenyezi Mungu kukwambieni wafanyieni utafiti, sio kama Mungu hajui. Mungu anajua kama waumini wa kweli anajua, kama si waumini wa kweli anajua, lakini anawataka na nyinyi Waislamu musiwe tu munapokea mizigo. Famtahinuhunna, kwanza wafanyieni mtihani. Allahu a'lamu biimanihinna fa in alimtumuhunna mu'minatin, mukijiridhisha kwamba hawa ni waumini, fala tarji'uhunna ila alkuffari, musiwarejeshe tena wanawake hao kwenda kwa makafiri. Kwa sababu gani? La hunna hillu lahum wala hum yahilluna lahunna. Hawa wanawake baada ya kuslimu si halali tena, mahusiano yao yameshakatika na makafiri, na wala makafiri hawana mahusiano tena na wanawake hawa walioslimu, pamoja na kwamba walikuwa wake zao. Sisi hupata tabu sana, mtu anajidai anaslimu, baada ya mwezi anaonekana anakwenda kanisani. Yule wala si wa kumdai talaka, ni mwanamke kuchukua vyombo vyake na kurudi kwao. Hakuna tena mahusiano baina ya Muislamu na kafiri. Lakini mtu huwa tena watu wanapatishana tabu, maangaiko, shida, hili ni kafiri. Hakuna mahusiano baina ya kafiri na Muislamu. Usione leo watu wameshindwa kujua thamani ya Uislamu, mpaka mwanamke leo au mwanamume wa Kiislamu anaweza kuthubutu kutoa nguo zake mbele ya mwanamume kafiri au mbele ya mwanamke kafiri. Uislamu unasema yule mwanamke wa Kiislamu si halali kuondosha nguo zake mbele ya mwanamke mwenzake, lakini kafiri. Sio mwanamume, mwanamke mwenzake. Basi mwanamke wa Kiislamu si halali kuondosha nguo zake akaonekana na mwanamke wa kikafiri, kwa sababu thamani yao ni tofauti. Sawa, wale wakeze Mtume katika Al-Ahzab, Allah tabaraka wa taala anawaambia lastunna ka ahadin minan nisai, nyinyi wake wa Bwana Mtume pamoja na wake wengine nao ni waumini, wake wa Abubakari, Omari na wengine, na wake zetu sisi hapa, lakini wake wa Mtume lastunna ka ahadin minan nisai, nyinyi ni tofauti na wake wengine. Hal kadhalika wanawake wa Kiislamu na wao lastunna ka ahadin minan nisai, tofauti kabisa wanawake wa Kiislamu na wanawake wasiokuwa Waislamu. Hivyo hivyo Waislamu wanaume tofauti kabisa na makafiri.
Usione dunia inatusokota ukaiona dunia inataka itusogeze pamoja, au imetulazimisha tuwe pamoja, au wakati mwingine hata viongozi wa dini yetu wakapiga upatu kama tuwe pamoja na makafiri. Lakini baina yetu na makafiri, baina samai wal ardhi, ni baina ya mbingu na ardhi. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anatufahamisha la hunna hillu lahum wala hum yahilluna lahunna, na hao si halali kwa hao wanawake. Wa atuhum ma anfaku, kwa kuwa wameondoka kule, walipeni mahari waliotoa wale makafiri, wakawapa hawa wake wakati walipowaoa. Anatuelekeza hivyo Allah, wala junaha alaikum, alafu si vibaya kwenu, antankihuhunna, kuwaoa wanawake hao, idha mtakapowapa, idha ataitumuhunna ujurahunna, mkiwapa mahari yao. Hawa hawakutekwa hawa, eh? Hawa wamekuja wenyewe kuufata Uislamu. Wala anatuambia Mwenyezi Mungu, wala tamsiku au tumsiku, musije mukakaa nao wanawake hawa biiswamil kawafir, kwa yale maisha wanayoishi watu kinyume na sheria, maana ni haramu kuwaweka kinyumba na kadhalika, iwe kinyumba watu hawajui au kinyumba watu wawe wanajua, umemkodia mahala fulani, ni haramu. Wasalu ma anfaqtum waliyasalu ma anfaqu dhalika hukmullahi, haya maelekezo ni hukumu ya Mwenyezi Mungu, yahakumu bainakum, ana hukumu baina yenu, wallahu alimun hakim, na Mwenyezi Mungu ni mjuzi tena ni mwenye hikma. Katika aya hii kwa somo letu la leo tulipopakusudia la tumsiku biisamil kawafir, maneno hayo yamekuja hapo kwa sababu ya tafsiri alipotwambia hawa wanawake si halali kwao wao makafiri, baada ya kuwa wao wameshakuja kwa Waislamu kwa kutekwa, eh? Ay wa hurrima alaikum nikahul mutazawwajati minan nisai illa ma malaktumuhunna bisabi fayahillu lakum watuuhunna, hao itakuwa halali kuwaingilia baada alistibrai walau kana lahunna azwajun fi dari lharbi lianna bisabii, hapo kwa sababu baada ya kushakutekwa tanqatiu ismatul kafir, hapo hapo yale mafungamano ya huyu mke na mumewe yanakatika, kama yanavyokatika mafungamano ya mwanamke aliyekuwa na mumewe kafiri huko, akaamua kuingia katika Uislamu, akaja katika nyumba ya Waislamu, yani akaja nchi za Waislamu, kamkimbia mumewe huko, mimi ninaslimu. Kwa kuslimu kwake fungamano lake yeye na mumewe limekatika.